Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Naima Maulid Mohamed, ni in charge of customer care kutoka Saifi. Niko na daktari kutoka nje ya nchi hapa, wamekuja katika hospitali ya mkoa wa Kusini ya Kitogani, na madaktari hawa bingwa wametoka nje ya nchi, wamekuja hapa kushirikiana na hospitali yetu ya Kitogani, Mwanamke Initiative Foundation, Al Tijara Al Arabia Charitable, DHMT. Watakuwepo hapa kwa muda wa siku 6 na watafanya uchunguzi kwenye matatizo ya ngozi, matatizo yote ya ngozi, na watakuwepo hapa kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3. Watashughulika na uchunguzi wa ngozi tu, na kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 6 watashughulika na watu ambao wanahitaji kufanya upasuaji kama ni ngiri, hydrocele, bawasili, appendix na wenye uvimbe wa aina yoyote ile. Watapata huduma hii hapa, ni bure kabisa, kuanzia kumwona daktari, vipimo, dawa, upasuaji hadi malazi na chakula. Shime wananchi wote wa Zanzibar, tunaomba mfike katika hospitali yetu ya Kitogani ili kupata huduma hiyo. Kwa ambao hawajui hospitali ya Kitogani ilipo, ni mkoa wa Kusini na katika karibu na Paje, kwa ambao hawajui Kitogani, wilaya ya Kusini. Na ambao watahitaji maelekezo zaidi, ambao wanahisi watahitaji msaada zaidi, tunaomba wawasiliane na namba 019 25 08 87. Karibuni nyote.
Yeah, Assalamu alaikum. I'm Sultan Saif Rahbi. I'm a staff nurse. Came from Ibra Hospital from Sultanate of Oman. We just came here for doing some operations, herniectomy and hydrocelectomy, plus there is appendicectomy also. No, actually this is the first time for us. We hope we'll come next after arranging the things. Inshallah, hopefully we'll come soon. Hopefully, it's not. Inshallah, will not be the last one. Hopefully.
What is the statement you wanted to tell the local community in Zanzibar?
Yeah, I want to tell them if they are having any problems, any medical problems, they can and come and visit the hospitals and arrange with the doctors here. If they are possible to treat them, it can be. If it is not can be, they can arrange with some outside doctors, gathering some patients and gathering 1 week, they can treat them also, and it will be better for them.
After finishing this program in this hospital, you have planned to go another hospital in Zanzibar or after here you
No, actually, no, this is the only hospital we are coming for it. Hopefully next time we'll come and visit so many hospitals.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Dr. Muawiya Al-Hinai. I am a dermatology specialist from Sultanate of Oman. I worked in Sultanate of Oman Ministry of Health as a dermatology specialist. I am here at these days for 3 days to help my brothers and sisters in Zanzibar to treat them for any skin disorders. So I advise those who are suffering from skin disease, since either it is acute disease or chronic disease since long time, inflammatory disease, skin infections, or other skin disorders like skin papules, itchiness of the skin. I advise them to visit our camp in Kitogani Hospital. We will start usually at 9 o'clock at the morning and till afternoon. And we have some medications which is range from topical medications, which are topical creams, topical gels, moisturizers, and also oral medications, including oral anti-inflammatory drugs, oral antifungals, oral antibiotics. So we can treat a variety or a long list of skin disorders. So brothers and sisters, those who are suffering from skin disorders, you are more than welcome to visit our center, and we will do our best To diagnose and to treat your disorder as much as possible, and we are providing this treatment for free, inshallah.